Nayo katika Amka na BBC hii leo, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson atangaza sitisho kamili la shughuli nchini humo kujaribu kudhibiti maambukizi ya corona.
Amri hiyo itaendelea kuwepo hadi pale walio wengi na wanaokabiliwa na hatari zaidi watakuwa wamepata chanjo, na labda kila mtu nchini atakuwa amepata chanjo, na ni jambo ambalo halijulikani litaweza kutekelezwa lini.
Zaidi ya wafuasi 100 wa Robert Kyagulanyi, mgombea urais wa upinzani nchini Uganda, waliokuwa wamekamatwa na polisi waachiwa kwa dhamana na mahakama. Jamii walio chache nchini Kenya, Ogiek, inalalamikia serikali kwa kuendelea kutotambua msitu wa Mau kwa ardhi yao.
Unakaa tu ukiwa hauna freedom kwa sababu hujapatiwa ile nafasi nzuri ama haki yako ama afya yako ambao waweza kujipanga kwa njia iliyo nzuri.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia maazimio, fursa na changamoto za kujiendeleza kiuchumi na kinachotakiwa kwa mjasiriamali mwaka 2021. Hayo yote ni hapo baadaye kidogo msikilizaji, ila kwa sasa Hamida Abubakar anakusomea muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Caro. Rais mteule wa Marekani Joe Biden ametoa wito kwa wapiga kura huko Georgia kupiga kura kwa wingi. Amesema hayo wakati akifanya kampeni katika jimbo hilo kabla ya marudio muhimu ya hii leo Jumanne kuwania viti viwili vya Seneti. Aliwaambia wafuasi wake kwamba uamuzi wao sio tu wa miaka 4 ijayo bali kwa kizazi kijacho.
We need you to vote again.
Tunahitaji mpige kura tena kwa wingi ili sauti zenu zisikike tena, kuibadilisha Georgia, kuibadilisha Marekani. Taifa zima linawatazama, uamuzi uko mikononi mwenu.
Rais Trump hapo baadaye anatarajiwa kuhutubia wafuasi wake wakati wote. Magavana wa majimbo ya Marekani ya New York na Florida wameonya hospitali kupeana chanjo ya virusi vya korona kwa haraka. Huko New York, Gavana Andrew Cuomo amesema hospitali lazima zipeane chanjo hiyo ndani ya wiki moja baada ya kuzipokea au wakabiliwe na faini. Angogi na undani wa taarifa hiyo.
Serikali ya Marekani ilikuwa imeweka lengo la kuwapa chanjo watu milioni 20 ifikapo mwisho mwa mwaka 2020, lakini hadi sasa ni karibu watu milioni 4.5 tu ndio wamepokea chanjo hiyo. Mataifa ya Ufaransa, Ujerumani na Uholanzi yamekuwa yakikosolewa kufuatia kucheleweshwa kwa chanjo.
Hatimaye ni kwamba balozi wa Tunisia katika Umoja wa Mataifa ametoa wito wa uwepo wa azimio la Baraza la Usalama litakalotuma wachunguzi kuunga mkono mpango wa kusitishwa mapigano nchini Libya. Tarek Ladeb amesema mpango huo uliokubaliwa mwezi Oktoba ni mzuri, lakini bado ulikuwa dhaifu. Wiki iliyopita katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliomba kundi la wachunguzi lililojumuisha raia na wanajeshi wastaafu kutoka Jumuiya ya Afrika, Jumuiya ya Ulaya na Jumuiya ya Kiarabu. Chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano, vikosi vyote vya kigeni nchini Libya vinatakiwa kuondoka ifikapo Januari tarehe 23, miezi mitatu baada ya kutoa saini kwa makubaliano hayo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Yafuatilie matangazo haya kupitia FM, radio wa shirika au kwenye internet bbcswahili.com. Asubuhi uko nami Caro Robi, karibu tena. Tunaanzia nchini Uingereza ambako Waziri Mkuu Boris Johnson ametangaza sitisho la shughuli akimtaka kila mmoja nchini humo kusalia majumbani mwao isipokuwa wale walio na sababu za kimsingi tu. Shule na vyuo vitasalia kufungwa hadi mwezi Februari kwa njia ya mtandao. Bwana Boris amesema wiki kadhaa zijazo zitakuwa kile alichokitaja kuwa ngumu zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo tangu janga la korona kuzuka, lakini pia anaamini Uingereza inaingia katika awamu ya mwisho ya mapambano. Ili kufahamu zaidi kuhusu lockdown hii, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Uingereza Peter Musembi, na kwanza nilitaka kujua hatua hiyo kali itadumu kwa muda gani?
Tangazo la Waziri Mkuu Boris Johnson la kusimamisha kila kitu tena, nafikiri kwa mara ya tatu, ni kuanzia usiku wa manane Jumatatu, na hakusema mwisho wake ni lini. Ni kwamba amezungumza akasema watu mkae nyumbani, na ametangaza kwamba shule zote zifungwe, licha kwamba ilikuwa ni siku moja tu baada ya watoto kurudi shuleni kwa muhula wa pili. Na ni kwamba amri hiyo itaendelea kuwepo kwa mujibu wa Waziri Mkuu Boris Johnson hadi pale walio wengi na wanaokabiliwa na hatari zaidi watakuwa wamepata chanjo, na labda kila mtu nchini atakuwa amepata chanjo, na ni jambo ambalo halijulikani litaweza kutekelezwa lini, kwa sababu zenyewe za kutoa ile chanjo si kwamba zipo. Ndio chanjo imeshavumbuliwa, lakini mna za kutosha, ni swala la kusubiri. Kwa hiyo wale ambao wanakabiliwa na hatari kubwa zaidi, waziri mkuu amesema anatarajia kufikia katikati ya mwezi Februari watakuwa wamepata chanjo hiyo. Na anaposema ni wale ambao wanakabiliwa na hatari kubwa, ina maana kwamba watu wa kawaida bado kuna lazima ya kusubiri muda mrefu zaidi, inaweza ikawa miezi.
Naam, hili ni jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa. Hatua hizi ambazo zimechukuliwa zinazotajwa kwa kali zaidi kuchukuliwa na Uingereza tangu janga la corona kuanza, ni hatua ambazo zilikuwa zinatarajiwa.
Ndani ya saa tuseme 48 zilizopita kumekuwa na mjadala mkali baina ya walimu na madaktari pia na watu wengi wanaoelewa hali hii mpya ya gonjwa hili na pia na ongezeko la maambukizi, na kukawa na mapendekezo, hapana, shule zisifunguliwe jamani, subirini mpaka mwezi mmoja hivi hali hii iweze kupungua. Lakini waziri mkuu akawa amesimama kidete, hapana, watoto hawataathirika. Kwa hiyo ilikuwa ni mshangao mkubwa ilivyoonekana kwamba siku moja tu baada ya shule kufunguliwa amekubali kwamba hali si nzuri kwa kweli, na akaamrisha shule zote zifungwe. Niseme kwamba sababu ya uamuzi huo, kwanza ni vizuri kushika hilo, ni kwamba tangu Krismasi idadi ya watu ambao wanapimwa kupatikana wana virusi vya korona imekuwa inaongezeka, na vilevile watu ambao wanakwenda mahospitalini idadi yao pia inakuwa imeongezeka. Kwa hiyo kunakuwa na hatari kwamba mahospitali yataelemewa na idadi kubwa ya watu ambao wameugua korona. Vile vile sababu yake ni kwamba kuna aina mpya ambayo inasambaa kwa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa mfano mwezi Machi mwaka uliopita.
Na Musembi, kuna hiyo aina mpya ya kirusi cha corona na kuna kutolewa chanjo, zoezi ambalo linaonekana kutoa matumaini kwamba huenda ndo hali kamudu. Lakini Waingereza wenyewe wana matumaini kwa kiasi gani kwamba huenda hali ikatengamaa kutokana na kutolewa huku kwa chanjo, na vile vile kwamba kuna kitisho kipya cha kwamba kuna aina mpya ya kirusi cha corona?
Watu wengi wana matumaini makubwa na wamefurahi kwamba kusikia kuna chanjo. Wanajua ya kwamba chanjo sio mara moja hivi wataipata, kuna lazima ya kusubiri. Kuna makundi ya watu ambao wanapewa umuhimu wa kwanza, wazee wanaoishi katika majumba ya kutunza wazee au watu walio na hali mbalimbali ambazo sio za afya kikamilifu, na vile vile wahudumu wa kiafya na watu wa umri fulani wanaopewa umuhimu wa kwanza kupata ile chanjo. Na japo kwamba nchi imeagiza kiasi fulani hizo dozi zenyewe, hiyo haitoshi kila mtu na itachukua muda kila mtu kuja kupata chanjo. Kwa hiyo moja, wanayo matumaini makubwa, lakini pili, wanajua ni jambo ambalo litachukua muda, sio kwamba chanjo zenyewe zipo tayari, ni suala la kusubiri ziagiziwe na zije. Lakini pia kuna hiyo hatari ya aina mpya ya kirusi cha korona ambayo inasambaa kwa kasi zaidi na kuambukiza watu wengi zaidi. Imekuwa ni tishio katika baadhi ya maeneo.
Hali hii ambayo tunashuhudia iko England peke yake ama pia Scotland na Wales hali si nzuri? Na hili agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Boris Johnson linaathiri England peke yake ama pia katika maeneo mengine?
Kwa sehemu kubwa aliyoyatangaza Boris Johnson yanaathiri England, lakini vile vile waziri mkuu wa Scotland yeye mwenyewe ametangaza shule kufungwa, na vile vile Wales wametangaza shule kufungwa. Hata kama yapo maeneo ambayo hayatachukua uamuzi wa kufunga kabisa kila kitu, sehemu kubwa ya United Kingdom, yaani Uingereza kwa ujumla, inafuata maagizo hayo ambayo ameyasema waziri mkuu.
Ni mwandishi wa habari wa BBC Peter Musembi kama alivyozungumza naye kuhusiana na sitisho la shughuli nchini Uingereza. Zaidi ya wafuasi 100 wa mgombea wa chama cha upinzani cha NUP Robert Kyagulanyi waliokamatwa na jeshi la Uganda mwishoni mwa juma lililopita kisiwani Kalangala katika kampeni za mgombea wao wamepewa dhamana. Hakimu wa mahakama ya mwanzo wilayani Masaka kusini magharibi mwa Uganda jana aliwapatia dhamana, lakini kutokana na muda wa kulipa benki ulikuwa ushapita wataachiwa hii leo. Mwandishi wetu Isaac Mumena anaarifu zaidi.
I find the surety substantial and grant the accused person cash bail of shillings 200,000 and surety is bonded in the sum of shillings 2 million, not cash.
Ni hakimu wa mahakama ya wilaya ya Masaka Charles Itese akitoa dhamana kwa wafuasi wa Robert Kyagulanyi waliokuwa wakiongozana naye kwenye kampeni zake za uchaguzi walipokamatwa mwishoni mwa juma katika kisiwa cha Kalangala na kumzuia Kyagulanyi kufanya kampeni na kuchukuliwa na helikopta ya jeshi la UPDF mpaka mjini Kampala na kumrudisha nyumbani kwake Magere.
Kila mtuhumiwa amepewa dhamana ya shilingi 100,000 fedha taslimu za Uganda, ambazo karibu dola 30, na waliowekea dhamana kila mmoja shilingi milioni 2 zisizo taslimu, karibu dola 600. Mapema hakimu wa mahakama ya mwanzo aliwasomea mashtaka ya kusambaza maambukizi ya virusi vya COVID-19 na kuchochea vurugu kwa wananchi. Watuhumiwa wote wamekana mashtaka hayo. Tangu kukamatwa kwao, polisi haikuwaruhusu mawakili kukutana na wateja wao, huku hali zao zikiwa mbaya baada ya kupigwa na kuteswa, kama anavyoelezea wakili wao.
The magistrate has been able to see
Hakimu ameweza kuona hali za watuhumiwa jinsi walivyofanyiwa ukatili uliofanywa kwa watuhumiwa. Sisi mawakili tunalaani vikali. Huu sio uadilifu wa jeshi la polisi na washirika wake waliohusika katika ukatili huo kwa vitendo walivyowatendea watuhumiwa.
the suspects in the manner they were treated.
Hata hivyo, mkuu wa walinzi wa Bobi Wine Edward Sebufu maarufu kama Ed Mtwe na walinzi wengine watatu wa Bobi Wine hawakupewa dhamana baada ya kufunguliwa mashtaka mengine ya tuhuma ya kuwapiga polisi na kuharibu gari lao wakiwa kazini, ameelezea wakili.
Mbu baakuba
Eti waliwapiga maafisa wa jeshi la polisi wakiwa kazini sehemu ya Kifuta wilayani Kyotera.
ku kyalo ky'Ekifuuta mu disitulikiti y'e Kyotera.
Wakati huo Rais Yoweri Museveni ameanza tena kampeni zake baada ya kupumzika kwa muda wa siku 10. Alianza kampeni wilayani Kisoro karibu na mpaka wa Uganda na Rwanda na DRC anakozaliwa aliyekuwa mkuu wa zamani wa jeshi la polisi Jenerali Kale Kayihura. Wafuasi wa chama cha NRM wilayani Kisoro wamemuomba Rais Museveni kumsamehe Kayihura hata kama ana makosa aliyoyafanya. Yeye ni binadamu kama wengine, anaweza kuwa na mapungufu.
Ni ripoti yake Isaac Mumena kutoka Kampala, Uganda. Na sasa moja kwa moja tunaelekea kwa Shedrack Mwansasu kule studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania, kutupasha yanayojiri viwanjani. Karibu Shedi.
Shukrani sana Karobi. Ni kwamba tuanzie barani Afrika ambapo michuano ya klabu bingwa inaendelea tena hii leo kwa michezo miwili ambapo klabu ya D Agosto wao wanakaribisha Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini na Mamelodi Sundowns wana Afrika Kusini wengine wao ni wenyeji wa Jwaneng Galaxy ya Botswana. Kesho Jumatano baadhi ya michezo pia itakuwa ikipigwa ambapo Simba ya Dar es Salaam wao wanakaribisha FC Platinum ya Zimbabwe na TP Mazembe watakuwa ni wenyeji wa Buenguli na CS Sfaxien watakuwa wakicheza dhidi ya MC Alger na Enyimba wao watakuwa ni wenyeji wa Al Merrikh. Kesho kombe la shirikisho, kuna kombe la shirikisho klabu ya Hilal Obeid wao leo hii ni wenyeji wa Namungo FC kutoka nchini Tanzania na Cotton Sports watakuwa wakicheza dhidi ya Green Eagles na Motema Pembe watakuwa wakichuana dhidi ya Black Boys Maquis. Kwingineko visiwani Zanzibar, wiki hii michuano ya kombe la Mapinduzi inaanza hii leo kutimua vumbi, na ikumbuke kwamba michuano hii inafanyika kila mwaka ikiwa ni kuadhimisha sherehe za mapinduzi ya Zanzibar ambayo yalitokea mwaka 1964 ili kumwondoa madarakani sultani wa Zanzibar na serikali yake. Timu ambazo zinashiriki ni kutoka Tanzania bara na wenyeji Zanzibar. Tanzania bara ni Mtibwa Sugar, Azam FC, Young Africans, Simba Sports Club pamoja na Namungo. Kwa upande wa wenyeji Zanzibar kuna timu ya Jamhuri Chipukizi pamoja na Mlandege. Michezo ya leo Mtibwa watakuwa wakimenyana dhidi ya Chipukizi majira ya jioni na Young Africans wao watakuwa wakimenyana dhidi ya Jamhuri ya kule Pemba majira saa 2 usiku. Na timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes, hatimaye imepata ushindi katika mechi yake ya pili ya mechi za awali za michuano ya CHAN. Hii ni baada ya kuitungua Chipolopolo ya kule nchini Zambia kwa magoli 2-0. Kwa ushindi huu sasa Uganda imefikisha alama 4 baada ya kutoka sare ya goli 1 na wenyeji Kameruni. Kwingineko pia ni kuhusiana na michezo ama michuano ya ligi ya soka ya England ambapo ligi hiyo imeendelea tena jana kwa mchezo mmoja pekee, Southampton wakiwa wenyeji wa Liverpool wameweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Danny Ings.
An early James Ward-Prowse free kick. Oh, sneaky one. Ings lob with his left foot, and it's found the far corner, and Southampton have the lead with less than 2 minutes played. Ralph Hasenhüttl is onto the pitch, punching the air. Danny Ings with very modest celebrations, having Southampton 1, Liverpool 0.
Poleni sana wana Liverpool. Na kwa kuhitimisha basi, mchezaji wa kimataifa mchezo wa cricket kutoka England Moeen Ali amekutwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 baada ya kufanyiwa vipimo akiwa kule nchini Sri Lanka pamoja na kikosi chake. Mchezaji huyo awali alifanyiwa vipimo kabla ya kuondoka nchini kwao na sasa amejitenga kwa muda wa siku 10 kulingana na utaratibu wa serikali ya Sri Lanka. Na England wapo kule Sri Lanka kuweza kushiriki mchezo wa test ambayo inaanza Januari 14, na hivyo huenda mchezaji huyo akakosa kushiriki michuano hiyo. Shukrani Carl Robi.